Teni. Umeona huyo nani? Sasa wazungu. Hello. We umeona huyo mwingine mzungu huyu nani ameenda na mzungu. So hata mimi wacha nijaribu my luck. You never know. But unajua amekuja hapa amesema ati yeye ni MP na yeye ni mkimbiaji. Honestly, alivotiwa ama alikimbia na kura? I'm just saying. Mtu anafaa aongee na Magufuli. Amwambie yeye ni president, yeye si discipline master. Yeah? Unajua imefika place yenyewe anaambia wasichana tu wasivae short skirt. Yeah? Unajua very soon ataambia machalio akitembea huko Tanzania lazima wataki. Na before you know it wataambia Tanzania by 4:30 kila mtu asubuhi ukuwa umeamuka. But hizo vitu anasema juu ni Tanzania. Unajua president wa Jamaica hawezi sema kitu kama hiyo. Ati akuje aseme juu atapashwa, akuje aseme, "Yeah man, Wolan shatter, this one for the girl them. Yeah man, whether black, white, Chinese, whichever kind you are, in my country for today, no wearing no miniskirt, no shirt skirt, no booty shirt, in shirt, nothing shirt at all." Unasikia amepashwa huko na Sisili, unasikia, "Ah, Mr. President, I want to talk to you. You don't want us to wear no miniskirt, no booty shirt, nothing shirt at all. I will tell you this, we are going to wear nothing at all. We are going to put everything in the air for everyone to see, going back to our liberty like in Africa, roots and culture." Wao wananika wametoka Africa, tuliwapeleka huko na tujawahi waendea. Okay? You took them from us, we don't want them. The Africans, you took them from us. Yeah, tuwataki. Anaelewa? Unajua kuna wengine waelewangwi. Umeiona venye mzungu wengine wao huona ni kaa tujui kizungu. Akuja anakuambia, "Hello." Sijui mbona lazima washout. "Hi." Ati unakaa mwingine alikuja akaniambia, "Mammito." Nikamwambia alikuwa ananiongelesha nikaa sijui kizungu. Ati "Mammito." Okay, alikuwa Mspanish. So na akakuja akaniambia, "Mammito, we meet on Tuesday." Nikamwambia, "Yes, we'll meet on Tuesday." "Tuesday, you say we meet on Tuesday?" Nikamwambia, "Yes, Tuesday." "Okay, we meet on Tuesday. Not Monday, not Wednesday, not Thursday, Tuesday, okay? Tues." I'm like, "No, najua kizungu ni Tuesday." So when you're talking to us, we know English. You colonized us, so we know them. We know English. Yeah. Sasa, lakini kuna time ingine nashanganga ni nini ilikuwa mbaya na shosho yangu. Alikuwa anajificha nini? Sasa ningekuwa Black American. Ati anaona wazungu wanajificha. Anyway, but mimi unajua mapasta sasa hivi wameambiwa lazima wakuwe na certificate. Mimi sijui kama mnakubaliana, but mimi mwenyewe nakubaliana. Juu honestly speaking, unaona kuna venye pastors wa majuu wao kuongelesha hadi una feel the love. Una feel appreciated. Ulikuwa single unatoka hapo una feel yes, you are in love with God. Juu kwanza wanaanzanga kwanza wale wa blacks wenye wanaanzanga, "Praise God church. Today I just feel like talking to somebody." Kwanza majina wanakuita, "Honey, God loves you. Sweetheart, God is thinking about you. I'm talking to you, babe. God is always there for you, darling, with you, pumpkin, cupcake." Alafu hadi message wanakuambia, Don't you let nobody put you down. You deserve the best. I said you deserve the best. Is somebody feeling me? Is somebody feeling me today? You are feeling me? You feel blessed, sweetheart? Unasikia hata nyinyi mnasikia vizuri. But sasa wa Kenya, jameni, unasikianga ni kaa ni matusi. Hata huwezi enda Kiswahili service. Nakuja, oh, Bwana asifiwe. Kumbuka kwamba wewe ni kondoo wa Mungu. Kwa hivyo nataka kuongea na nyinyi makondoo.
Geukia jirani wako umwambie wewe ni kondoo. Sio mimi, ni wewe. Mimi ni mchungaji. Wewe ni but kaa kuna kitu yunifurahisha ni nini? Ni wamama. They understand the language of their kids. Kwanza mothers, I appreciate who understand ile kitu yenye mtoto wake anasema. Kaa juzi nilikuwa nacheza na katoto ka jirani hapo. Kakasema akwatitita gutiti. Mama yake akasema, usimpe. Nikamwambia, ai, kwani anataka nini? Soda baridi.